Jumamosi ya leo kwenye ligi ya England kuna mechi nyingi sana nzuri. Of course mvuto mkubwa utakuwa pale London, Stamford Bridge. Kuna mechi ya derby kati ya Chelsea na Tottenham. Ni mechi ambayo attention kubwa itakuwa kwa Jose Mourinho ambaye kwa bahati mbaya sana atakuwa anarudi Stamford Bridge, sio kama yule shujaa ambaye watu wa Chelsea kwa siku za nyuma walikuwa wanamuimba, na hii ni baada ya yeye kuvunja ahadi yake. Aliwahi kuahidi kwamba hatofundisha Tottenham. Na alipoulizwa wakati anatambulishwa kama kocha wa Tottenham akasema, "Nilizungumza vile kwa sababu nilikuwa sijafukuzwa kazi, nimefukuzwa kazi, kwa hiyo ile loyalty haipo." Of course Mourinho ni mtu ambaye drama huwa inamfuata, kwa hiyo usishangae hata mchezo huu wa leo ukimfocus yeye ikitokea incidents, kwa sababu tusisahau mara ya mwisho wakati alipokuja Stamford Bridge akiwa kocha wa Man United, kuna incidents ilitokea na mmoja wa makocha wasaidizi wa Chelsea. Kwa hiyo Mourinho ni mtu ambaye utata huwa unamfuata, kwa hiyo you never know, hilo linaweza likatokea. Kwa kuzungumzia mchezo kama mchezo, Spurs kiukweli hapo kwenye wakati mgumu, hawana mshambuliaji sasa hivi baada ya injury ambayo ilimpata Harry Kane na Son Heung-min naye amepata injury and that's why alifungwa na RB Leipzig kwenye michuano ya ligi ya mabingwa katikati ya wiki. Wanakwenda kukutana na Chelsea ambayo imetoka kusuffer defeat mikononi mwa Man United Jumatatu hapa. Chelsea wana matatizo yao nao of course, wanamkosa striker wao Tammy Abraham. Itakuwa ni mechi ya wazi sana, nategemea itakuwa ni mechi ambayo pamoja na kwamba Mourinho anafahamika kama a defensive manager, lakini timu zote mbili zitashambuliana na ni ngumu kutabiri, japo mimi nashawishika kidogo kuamini kwamba Tottenham wanaweza wakatengeneza nafasi za kutosha na kushinda, kwa sababu Chelsea changamoto kubwa ambayo inawakuta wachezaji wao ni uzoefu mdogo walionao. Of course they have a talented team like, lakini the fact kwamba wanakosa huduma ya senior players ni jambo la msingi sana, na team selections za Frank Lampard wakati mwingine nazo zimekuwa questionable. Anamkosa Tammy Abraham. For me the right choice ya kuanza kwenye safu ya ushambuliaji ingeweza kupaswa kuwa Olivier Giroud. Ni mtu ambaye mara nyingi huwa ana impact especially unapokuwa unacheza kwa kuzingatia uwezo wake, na ni mtu ambaye ana historia ya kufanya vizuri kwenye hizi mechi kubwa. Uliona impact yake alipoingia kwenye mechi dhidi ya Man United, alifunga bao japo lilikataliwa, lakini ile impact ya kilichotokea kwenye safu ya ulinzi ya Man United kutokana na uwezo wake Giroud ilionekana. Kwa hiyo I think the best selection itakuwa kumwanzisha Giroud. Failure to do that kwa Lampard anapunguza nafasi ya ushindi kwa timu yake. Ni mechi ambayo mimi naamini kuna uwezekano mkubwa sana ikaisha kwa sare ya magoli, sare ya either 1-1, 2-2 au 3-3. Manchester City pia leo wanacheza na Leicester City. Ni mechi nyingine ngumu, na Manchester City unafahamu kwamba sasa hivi focus kubwa ipo kwenye kile kinachoendelea kati yao na UEFA. Kuna kesi imepelekwa kule CAS, kwa hiyo ni ngumu kwa Manchester City kucheza mechi bila kukwepa kile kivuli au ile shadow ya UEFA ambayo ipo inawazunguka sasa hivi. Of course back to the football side, juzi wametoka kuifunga West Ham United. Mechi against Leicester ni mechi ngumu. Leicester ni moja kati ya timu very formidable tangu timu imechukuliwa na Brendan Rodgers imekuwa inafanya vizuri. Top scorer Jamie Vardy, kina James Maddison wanafanya vizuri. Mtu kama Soyuncu yule beki wao kutoka Uturuki akishirikiana na kina Jonny Evans. It's a tough game. Siamini kama Man City wako well equipped katika kipindi hiki kudeal na tough fixture kama hii katika kipindi ambacho future za wachezaji zinazungumzwa, future ya kocha inazungumzwa kutokana na kile ambacho kinaendelea kule CAS. Kwa hiyo ukiniuliza mimi prediction yangu, kuna uwezekano mkubwa wa ushindi wa tabu kwa upande wa Leicester City. Mechi nyingine ambayo inachezwa leo ni Southampton pamoja na Aston Villa, timu pendwa ya Watanzania, timu ya mchezaji wetu nahodha Mbwana Ali Samatta wanacheza na Southampton. Ni mechi ngumu kwao kwa sababu wakipoteza au wakitoka sare kuna uwezekano mkubwa wa kuslip kwenye ile relegation zone ambayo kwa sasa hivi wako nafasi moja juu yake. Southampton wamekuwa wakifanya vizuri na ndio maana kuna tofauti ya point 6 kati ya Aston Villa pamoja na Southampton. Tangu kocha Ralph Hasenhüttl alivyokuja kwenye ile timu amekuwa anafanya vizuri, lakini kumekuwa na boost kubwa sana kutoka kwa mtu kama Danny Ings na wanacheza wakiwa wanatengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo let's hope kwamba ile chemistry ambayo imekuwa ikiendelea kujengeka kati ya kina Jack Grealish pamoja na Mbwana Samatta itazidi kuwa bora na that means kutakuwa na nafasi nyingi kwa Mbwana Samatta kufunga. Moja kati ya mapungufu ya Aston Villa ni kwamba Wamekuwa wabovu sana kwenye kutumia set pieces, lakini uwepo wa mtu kama Mbwana Samatta unaweza kusaidia hilo. Aston Villa pia wamekuwa timu ambayo ina concede mashuti mengi sana kwa timu pinzani kwenye mechi zao wanazokuwa wanacheza. Southampton wana mshambuliaji ambaye ni Danny Ings ambaye mara nyingi anapokuwa anapewa nafasi anafanya vizuri na ndo amekuwa tegemeo lao. Kwa hiyo it's another tough game kwa Aston Villa, lakini ni mechi ambayo mimi naona wanayo nafasi ya kushinda as long as wakitengeneza nafasi za kutosha, lakini pia wakiwa madhubuti kwenye safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo prediction yangu mimi, I hope Aston Villa watashinda, lakini prediction yangu kubwa na naamini hii ni mechi ambayo ina uwezekano mkubwa wa kuisha kwa matokeo ya sare.